Issue iko hivi kuhusu Baobab Secondary. Kuna boy anaitwa Mudox. So huyo boy yeye alikuwa na mahusiano na mwenzake shuleni hapo. Sasa kwenye mahusiano yao inaonekana kama walikuwa na mkanganyiko hivi. So boy akawa amemadmire another girl, akawa na approach another girl wa Feza schools. So kwenye kumapproach demu mwingine wa Feza, kuna demu wa hapo Baobab ambaye ndo alikuwa na huyo Mudox akagundua kuhusu issue. So kuhusu kugundua kuhusu issue, ile mradi kumharibia boy kwa huyo demu anayemnene anayemtongoza wa Feza, demu aliamua kwenda kumuonyesha baadhi ya video zake yeye na boy, au baadhi ya video za boy zilizokuwa na yeye za utupu na nini, kama kumfanya yule demu yani asiwe na ile hata kutaka kunini kuendelea kudate na huyo boy wa hapo Baobab ambaye ndo alikuwa boy wake yeye akitembea naye. So kilichofuata ni kwamba yule baada ya yule pale boy kuharibiwa kwa yule demu kula Feza ikamuuma. So kama kumuuma, kilichotokea ni hivi: boy na yule demu kipindi na date, kulikuwa na baadhi ya video za huyo demu na marafiki zake, video za demu mwenyewe akiwa na boy wake, na baadhi ya video walizokuwa wakizifanya dom, wengine walivyokuwa wakitoroka outside of school, wengine walikuwa wakiruka ukuta, wengine walizokuwa wakizifanya wakifika home likizo. And hizo video zilizovuja it almost zinaonekana kama ni za form 6 waliomaliza this year, ambao sasa hivi wako chuo mwaka wa kwanza wameingia mwezi wa 11, na wengine ni ambao kwa sasa wako shule bado, na kuna baadhi ya wengine wa O level, japokuwa hawajapata uhakika zaidi wa wanafunzi wa O level ambao kuna video zao, lakini wanasema kwamba kuna video zao. So boy kwa sababu demu wake alikuwa na yani kama ile connection ya boy na girl, mtu wapenzi, kwa hiyo wanapeana baadhi ya taarifa, wanaambizana hivi na hivi, oh, shoga yangu kanitumia video hii imefanyika hivi, ama wengine walikuwa wanatumia video mabwana zao viewers, sijui boy alikuwa anatumia hivyo, ndio hivyo kwa inafanyika. Kwa hiyo boy akaahidi kama kufanya kisasi. Kwa hiyo kisasi alichoamua kukifanya ndo akaamua kuziachilia ama kuzisambaza video zote alizokuwa yeye na mpenzi wake. Na yeye na mpenzi wake kuna video moja tu akiwa anafanya mapenzi, alafu na nyingine ni picha tu wakiwa wamechukua mira selfie ambayo inamuonyesha boy yeye na demu wake, lakini hivyo. Kwa hiyo akaamua kuzisambaza video zote kwa sababu yule demu kamharibia. Kwa hiyo kama kuwafanyia kisasi, kwa sababu demu alienda mashoga zake kumharibia kwa yule demu wa Feza. Kwa hiyo kisasi ndio kimezua mambo yote hayo, wanafunzi wameaibishana, wameamua kudhalilishana mitandaoni, video zinazidi kusambaa, zinasambaa kwa kasi sana. I think this year 2024 inakuwa yani inafungwa kibabe, cause huyu Mudox amejua kufanya yani mambo ya kiwake sana, akajua kumdhalilisha mwenzie na yani haja fucking care hata kujidhalilisha yeye mwenyewe, cause yeye mwenyewe kuna baadhi ya video zake zipo na picha zake za utupu zipo kwenye video zimejaa tele, ndio maana akaamua kuzi speed up. And issue nzima ya Baobab inahusu A level na baadhi ya O level na form 6 waliokuwepo sasa hivi na form 6 waliomaliza. So uhakika zaidi ya kwamba walikuwepo sijui nini, yani mchanganyo wa video za waliokuwepo na ambao hawapo sijui. Boy inaonekana labda maybe kashamaliza tatu ya kuhofia chochote kuhusu shule wala kuhofia chochote kuhusu yeye, ndio maana akaamua kuzi speed up.